Hataki kusikia hizi habari. Kumbuka Mileka anampenda Azam pia.
Şuraya kaydettim.
Akamwambia sikiliza, unaweza kuniandikia namba yako ya simu hapa? Sasa Yuksel akajua ile ni zali. Mtoto wa kike ananiomba namba mwenyewe bila hata kumlazimisha.
Kendi.
Haya, akaandika namba yake na akalisave kabisa, Yuksel Policeman.
Yazdın mı?
Tayari ushaandika? Sasa nishaandika.
Olarak yazdım.
Nimeandika Yuksel. Yuksel Umutu, nimeona Yuksel Umutu ni refu sana.
Polis kayaya
Nimeandika Yuksel Polisi.
Hadi iyi geceler.
Ah, okay sawa. Basi nakutakia usiku mwema. Usiku mwema kwako pia. Niite Yuksel.
dediğiniz zaman fındık aldığım yer de vazo güzel.
Asante na kwako pia. Hayo maua yawe kwenye maji kwa sababu yatatoa harufu nzuri sana. Sawa? Jaribu kuweka ndani ya maji ya maua. Alifungiwa mlango, lakini kwa Yuksel kwake ilikuwa ni furaha sana kupata namba ya mtoto wa kike ambaye anayemkubali na kumpenda kinoma noma. Yes. Lakini wakati yuko hapa, Badi yuko hapa pia. Badi Ugala. Alijaribu kumwangalia, akampigia simu Azam.
Azam Başkomiserim abi.
Azam, nahodha wangu, kuna mtu hapa yuko muda mrefu sana mtaani kwako.
Sizin mahallenizde
Anaonekana kama ni mtuhumiwa hivi.
boynunda göre bak vakası olabilir.
Kavaa kofia kichwani, kitambaa shingoni. Anaonekana kama ana tukio la wizi hivi.
Leyla Hanım'ın
Anatazama sana nyumba kina Leila. Sijui ana shida gani. Okay, sawa. Nimekuelewa.
Bağışla komiserim.
Sawa sawa. Yote anataka pesa. Kwanza alitabasamu akaangalia mlango wa Melek. Sasa Leila kaja haraka haraka huku.
Leyla Işıl yok.
Evden çıkmamız
Anasema mmemwona popote? Anasema hayupo.
Kimse lazım olmadı.
Popote pale sasa sijamuona. Atakuwa ameenda wapi? Sasa siwezi kuishi bila binti yangu.
Oktay Bey! Oktay Bey!
Anasema Oktay, fanya haraka ukuje. Huyu ni dada yake na Kagdas.
Telefon ettiniz mi?
Alikupigia simu.
Nerede?
Abla.
Ne abla, ne abla?
Dada mkubwa, dada mkubwa nini? Huyu mtu umleta hapa nini? Bado upigie simu polisi unamleta huyu mtu atasaidia nini?
Hiçbir yerde yok.
Nimetazama kila mahali lakini sijaweza kumuona.
Orada da yok.
Je, mliangalia nyumba zote? Zote umeangalia.
Kedi evine bak.
Uliangalia juu ya nyumba ya paka kule anapenda kukaa? Nyumba ya paka?
Değil, evin yukarısı.
Wapi? Kuna nyumba ya paka ipo kule juu kule anapenda kwenda kupumzika kule.
Uyumak istiyorum.
Hebu enda kamwangalie kule, pengine anaweza kawepo huko.
Oktay.
Ah, twende haraka haraka. Kagdas alienda haraka haraka.
Oraya da bakalım.
Siri nyingine ambayo nataka nikuibie umbea umbea huu utaniua ni kwamba Kagdas anampenda sana Leila. Anatamani awe mama wa mtoto wake Isla. Unaona mambo jinsi yalivyokuwa. Lakini simu imezimwa. Anasema hii simu kwa nini isipatikane kama mtu yuko ndani? Akaamini kwamba atakuwa yuko chini kwenye basement huko. Ilibidi aweze kushuka.
Işıl!
Akaanza kuita, mwangaza wangu
Işıl!
uko wapi?
Işıl!
Anashuka chini ambako kuna ile sanduku lile safe la kuhifadhia fedha ambako alikuja kuiba mara ya kwanza.
Işıl'cım beni duyuyor musun? Geldi. Işıl! Işıl!
Akafika mpaka lile eneo.
Işıl! Işıl neredesin?
Uko wapi jamani, tafadhali? Akasikia dada Leila anaomba msaada. Sauti natoka, mtoto kaingia katika ile safe, kajifungia mule.
Işıl!
Niokoe, niokoe. Nakosa pumzi humu ndani tafadhali.
Işıl!
Kajifungia ndani. Hasa hebu sukuma sasa siwezi.
Ben buradayım, tamam bak.
Nitakuokoa usijali, sawa?
Tamam, sakin ol.
Kuwa makini nitakuokoa.
Derin nefes al.
Sasa inabidi aweze kumtoa humo ndani.
Seni.
Inabidi aweze kumtoa humo ndani. Sasa anamuita Kagdas ili aweze kuja pamoja na dadake Vidal.
Bir yardım edin. Çağdaş Bey!
Kagdas, lakini walikuwa wako mbali.
Çağdaş Bey yardım edin.
Lakini mtoto analia anasema naogopa naweza nikafa humu, nakosa pumzi. Je, aendelee kuwasubiria au ajaribu kufungua? Kumbuka password za hapa nazifahamu.
Işıl!
Wao ndio walioiba pesa mara ya mwisho.
Seni kurtar. Derin derin nefes.
Sasa okay sawa.
Sakin ol, ben seni bırak.
Sasa hivi nakufungulia utapata pumzi sawa? Nakufungulia sasa hivi. Sasa akaanza kutafakari. Kumbuka anafanya kitu kwa mihemko bila kujua madhara yake ni yapi. Mtoto analia anasema nisaidie, naogopa sana. Naogopa, naogopa sana. Sasa nakuja sasa hivi. Sasa akafungua hapa. Anajaribu kufungua ili safe hapo liko hapa. Lakini anashindwa. Ikabidi akumbuke walivyokuja kuiba walitumia mbinu gani. Walisikiliza milio ya kufuli jinsi ilivyokuwa inazunguka. Akakumbuka jinsi alivyosikiliza. Uzuri ni kwamba yeye ndiye aliyefungua. Akakumbuka vizuri sana walitumia zipi, namba zipi alizotumia kufungua hapa. Bas alibonyeza namba, akazungusha, akaingiza namba zingine, ikakubali.
Işıl!
Hatimaye anafanikiwa kufungua, lakini hii ni hatari. Kumbuka pesa ziliibiwa hapa. Hata ulizwa simple, tulijuaje? Mtoto kweli aliingia kujifungia humu.
Işıl!
Hasa uko sawa kweli?
Işıl! Ablacığım iyi misin?
Eh?
Kwa nini huko ulikuja huku? Uko sawa? Sasa niko sawa, nilikuwa naogopa sana dada Leila. Nilikuwa naogopa sana dada Leila.
İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Hasa uko sawa, kuna jambo lote bamba linaweza kukukuta. Haya, tuondoke, tuondoke, tuondoke. Anamtoa mule ndani.
İyi misin?
Anaambia kila kitu kitakaa sawa, hakuna shida yoyote ile. Ni sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Amefanikiwa kumtoa, lakini hii italeta mashaka hasa kwa dada yake na Cagdas Bale ambaye hampendi kabisa Leila. Huo ndo ukweli, japo nimekuibia tu, hampendi na anahisi kama vile brother yake anamtaka Leila, na huo ndo ukweli wenyewe, anamtaka Leila.
Bu adam...
Hasa yule mtu alikuwepo pale, la ameondoka, alikuwepo pale.
Tamam.
Hasa okay, sawa, wewe nenda nyumbani, hakuna shida yote.
Sonrası ben.
Yule mtu alikimbia baada ya kumwona Azam amekuja, namzungumzia Badi Ugala, aliweza kukimbia.
Aşkım çok...
Basi baada ya kumtoa alimwambia, mpenzi wangu ulinitisha sana.
Olur mu?
Kwa nini unafanya mambo kama hayo lakini?
Yapacağım.
Anasema Leila ndo ambaye aliweza kuniokoa dada Leila, hali yangu ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Akamwambia mrembo wangu, mpenzi wangu, kwa nini unafanya hivyo lakini?
Canım.
Hadi Leyla abla.
Anasema sitofanya tena dada Leila. Sasa usije ukarudia tena.
Hakikaten sen bana yeni diyordun.
Anasema hebu ngoja kwanza. Wewe ulijuaje kama mtoto yupo kule chini? Na ulijuaje kama kule chini kuna nafasi kama hiyo? Sasa anaanza kumshuku. Dada anamtilia mashaka muda mrefu sana huyu binti. Sasa sielewi unamaanisha nini kuuliza hivyo? Yaani namaanisha umefikaje huko?
Oraya kadar.
Ulijuaje kama mtoto yuko huko?
Ararken Vildan abla.
Anasema nilimtafuta Vildan, nilimtafuta.
Başka ne bulacağım?
Ha yani
Sasa okay, yaani namaanisha kwamba sawa ulimtafuta.
kendin oldun öyle mi?
Ulijuaje kama yuko mule ndani?
Diyorsun abla.
Sasa kwa nini unamhoji hivyo Leila?
Ya Çağdaş, aradığımız Işıl'ı ya da eliyle koy.
Anasema check this, lazima nimhoji. Aila ndo ambaye alienda kule, amemkuta huko. Nataka kujua mazingira amemkutaje kutaje, kwa sababu sisi tumemtafuta muda mrefu, yeye dakika mbili tukajua kwamba yuko kule.
Sana da
Neye takıldın sen?
Sasa mtoto si alikwama huko.
Çağdaş Bey tamam.
Sasa muungwana, Cagdas, haijalishi, mwache tuzungumze.
Önemli değil. Telefonla aradık. Kapalı deyince
Anasema nilipokuwa nawaita mlikuwa mko mbali.
kapalı değil. Yine anladım.
Niligundua kwamba simu haipatikani, lazima mtu atakuwa yuko chini kule kwenye basement.
Telefon nerede çıktı?
Kwa hiyo nikaamua kushuka mpaka kwenye basement ili kuweza kujua hili.
Bağırdım, bağırdım Leyla.
Sasa Leila, nilipiga kelele niliposikia sauti yake akiwa ananiita, ndipo alipokuja kuniokoa pia.
Hep.
Okul.
Umefanya vizuri sana binti yangu, umefanya vyema kweli kweli.
Ne?
kasa peki.
Akasema hebu subiri kwanza, umefunguaje ile safe? Umeweza kufungua vipi?
Kapıya sıkışmış.
Anasema mdoli wake uliweza kunasa mlangoni, lilikuwa wazi tu, sio kwamba lilikuwa limefungwa. Kaweza kujiokoa katika hili, lakini dada anamtilia mashaka.
Sen gelmeseydin.
Anasema nimefurahi Leila kuweza kuja.
Müsaade olsun.
Akasema kisa basi naomba mniruhusu niweze kuondoka. Akamwambia Leila, tafadhali naomba usiondoke.
Çok uykum.
Basi baki na mimi angalau leo tulale hapa please, nakuomba.
Benim.
Akamwambia sikiliza, leo siko vizuri sana, ila kama unataka kulala na mimi, unataka nibaki,
O isteyebiliriz.
Ley.
kesho nitakuja kwa ajili yako. Kweli? Sasa ndio. Yuksel karudi katika kituo chao cha polisi feki, lakini yuko na furaha kweli kweli. Leo kapata namba ya mlembo Milek, binti anayempenda kweli kweli.
Yüksel kardeş, hiç olmuyor, yakışmıyor sana.
Ambaye Yuksel, hivi kinachokufanya uwe na furaha hivyo ni nini eti?
Son zamanlarda iyice
Unajua ulikuwa kwenye darasa muda si mrefu, lakini nakuona una furaha kweli kweli.
verdi bana.
Amesema amenipa namba yake.
Kim?
Nani?
Değil mi?
Malaika.
Verir tabii ki.
Malaika yupi?
Ya.
Unazungumzia malaika yupi?
Polislik biraz daha
Mbona sikuelewi? Mbona na wewe unaanza kuwa kama sio askari hivi?
hayatını verir.
Nani alikupa namba yake?
Verir değil mi?
Hasa binti mrembo.
Neyse bunları geçelim şimdi.
Naona unarukaruka tu, hebu tuambie nini?
Gel bakalım.
Hebu njoo nikufundishe somo la kumkamata mwizi na kumfunga pingu kwanza, njoo.
Rüya, kelepçe takılır, doğru görür.
Huyu mzee ni mwigizaji. Anambia sikiliza, mhalifu unapomuona unaona pingu kama hizi.
Bir bu.
Unazishika pingu hizi. Kwanza anashika confidence.
Kelepçe. Böyle.
Kwa confidence kubwa sana.
Tut, tut, tut.
Sasa alafu unamgeuza hivi.
Kelepçeyi alıyor.
Unashika hivi kwa kujiamini. Unampiga pingu, alafu baada hapo unamgeuza, unapiga pingu mkono mwingine tena, inakuwa namna geuka chini chini.
Dön bakalım arkana. Dön, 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 dön. Evet. Çek, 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 çek.
Unafoka foka kidogo hivi, sawa? Unamkandamiza hivi.
Zararı
Sasa unapofanya hivi usionyeshe kurudia rudia kila wakati, atakushtukia kwamba ni feki.
gerek yok. Abartmasın.
Yaani kuwa mtu ambaye unaongea mara moja, vitendo ni vingi sana.
Rol o. Bu kadar ya.
Umeona?
Uzunda.
Inatosha bana. Sawa?
Bana
Okay, nimeelewa. Sasa hebu subiri kwanza.
biliyor musun?
Ulishawahi kucheza nafasi ya polisi, mwizi, muuaji?
Ya, tabii bu
Ndiyo, bila shaka. Hizo nafasi nacheza vizuri sana.
da var.
Hizo nafasi na zinaweza kuzigiza vizuri. Vipi kuhusu kumnyanyasa mtu?
Şimdi odayı rol yoksa
Unaweza kumharasi mtu? Sasa hilo jukumu dogo sana. Nishai kucheza nafasi ya kumharasi mtu mpaka mtu aliogopa kweli kweli.
eğer onu yapıyorsan kes oynayamaz.
Uwezo wangu ni mkubwa sana. Nasema okay, sawa. Hebu niambie kwanza, unaweza kucheza nafasi ya kumharasi mtu, ya kumnyanyasa?
Şimdiye kadar odayı rolü oynuyor.
Sasa unazungumza nini wewe? Mimi niko vizuri katika hiyo nafasi.
Ya ben oynarım. Bir tanesi seçersin.
Nimecheza katika michezo hiyo mingi sana, hiyo nafasi naifahamu vyema sana.
Hangisini istiyorsa
Nitacheza mchezo wote unaotaka, niko tayari. Kwa mfano jirani kama huyu.